Sisi tungependa kuambia ile control of budget kwamba hatufanyi hii kazi kwa sababu tunataka tu kutupa pesa, hapana. Leo hii kama tunasema kwamba tulipi karo ya wale watoto ambao wako day school saa hii, tuseme inakoma saa hii watoto 25,000 katika kaunti ya Trans Nzoia, masomo yanakuishia hapo. Wewe jiulize, hawa watoto wakitoka shule kwamba waendelee na kusoma wataenda wapi? Where will they go to? Sisi tunaamini kwamba education inasawazisha. Haijalishi wazazi wako ni kimo gani, ni maskini, ni tajiri, ni nini, lakini ukienda kwa ile darasa baadaye ukitokea kule mlango mwingine ule mbele, haijalishi ulianza namna gani. Elimu imefanya maskini akapanda juu akakuwa tajiri. Elimu imefanya Natembeya akatoka kule alikuwa amekuliwa na chinyende, saa hizi ni governor wa Trans Nzoia. Bila elimu mimi ningekuwa labda nachoma makaa huko nje. Kwa hivyo watu wasilete siasa kwa masuala ya elimu. Leo hii tunakuja kupeana bursaries na tumeamua kwamba vile tulikuwa tunafanya kitambo, program haikuwa inafanyika vizuri mpaka inakuwa watu wengi hawajui kama tunapeana bursary. Kuanzia leo tumesema bursary inaandikwa kwa shule, jina la mtoto linawekwa nyuma ya check, mzazi mwenyewe anapewa check, anapeleka kwa shule, anaenda analipa mwenyewe.